Na kwingineko, timu ya Mbao FC jijini Mwanza inayoshiriki ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara imeshindwa kufua dafu mbele ya timu ya Biashara United ya mjini Musoma baada ya kulazimishwa sare ya bao 3-3 katika mchezo wa kirafiki uliopigwa katika dimba la Karume jijini Musoma mkoani Mara. Ahmadi Nandonde na taarifa zaidi.
Mchezo huo uliotumiwa na makocha timu zote mbili kama sehemu ya kutesti mitambo ulishuhudia timu hizo zikishindwa kuamua mshindi baada ya kulazimishana sare ya bao 3-3, huku mchezaji wa Biashara United ambaye ni raia wa Kazakhstan Daulet akiibuka kuwa kivutio kikubwa kila alipokuwa akiunasa mpira. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, nikapata fursa ya kuzungumza na makocha Amani Josia pamoja na Etienne Ndairagije ili kupata tathmini ya mchezo huo.
Kwangu mimi nimefurahia kwa sababu kupata goli tatu kwenye timu ya Premier maanake ni bonus kwangu. Naweza kuona kuna kitu cha kubuild. Tumetengeneza, mwisho wa siku amekuja kuequalize dakika ya 90 na nyongeza, tukaruhusu goli la tatu, lakini kuna kitu cha kuanzia hapo.
Ni timu ambayo inatumia vijana na niliona kuwa ni vijana tena wengi wako talented. Naamini nyinyi watu hapo mwasupport ili wakuwe na waendelee kuwa na timu vizuri, inaweza kuwa timu bora.
Wadau mbalimbali wa soka akiwemo mkuu wa wilaya ya Musoma Bwana Vincent Naano pamoja na mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Mara Bwana Mike Richard Wambura walikuwa ni miongoni mwa mashuhuda katika mchezo huo.
Na sisi lengo letu ni kuhamia kwenda ligi kuu. Ili tupite ligi kuu, nyie mnatukomaza kidogo.
Kwa wenzetu wa biashara ambao wamekubali kuingia moja kwa moja kuhakikisha kwamba timu hii inapata maendeleo na inaweza ikaisaidia ikafika mbali.
Mtazamaji, pambano kati ya Mbao FC kutoka jijini Mwanza na Biashara United kutoka hapa manispaa ya Musoma umekamilika, ambapo kama tulivyojionea mchezo huu umeshindwa kutoa mshindi baada ya timu zote mbili kufungana bao 3-3, na hivyo basi kwa hali hii sasa inatoa ishara njema kwa makocha wote ambao kila mmoja alikuwa anajaribu kutesti zana zake ama kutesti mitambo kutoka hapa katika kiwanja hiki cha Karume kilichopo hapa manispaa ya Musoma. Ahmad Nandonde, Channel 10.